Godoro, na hata kama alikuwa hasimami, alisimama akaanza safari ya kwenda nyumbani. Mpendwa, neno hilo ulisoma na nikapata nguvu ya Mungu kwamba mwanadamu anapoambiwa songa mbele, lazima usonge mbele. Watu wamezoea wakakaa kawaida katika Mungu. Wakati Mungu anapopita, wakati mji wa Jeriko, Yesu alikuwa anapita kila siku. Yule mtu alizoea mpaka alizoea kupewa manguo, na kumbe zile nguo alikuwa amepewa zilikuwa zimeandikwa majina kwamba yeye hataona, na akarudi akapewa fimbo kwamba ikionekana akivuka kwa barabara wajue kwamba huyo ni kipofu. Lakini nataka nikwambie kitu moja, yeye hizo kelele zote watu wanapiga makelele, yule aliyekuwa wamempeleka pale, yule kipofu akauliza, hizo kelele ni za nini? Biblia inasema yule mtu akamwambia ni Yesu wa Nazareti anapita. Lakini Wameri ya kuida, maana walikuwa wanamzuia, walikuwa wanamtishia safari kwamba ukienda kwa Yesu, kwa Yesu kuna shida. Watu wengi wametatizwa maisha yao kwamba kwa Yesu kuna shida, lakini hakunyamaza. Kasema kama ni Yesu, wacha nimwite. Biblia inasema akaita, walimkataza asiende, wanamkataza asiende kupata baraka zake. Ninajua kuna sauti zinakukataza, zinakupigia kelele kwa masikio. Hizo kelele lazima ziondoke ndio ukubali kufuata Yesu, maana zinakutisha. Na wale watu walimwambiaje? Kwamba wewe tulikununulia kitu fulani, usiende, ujue umemaliza siku nyingi hujaoga. Na wale watu ni nani angemuosha? Yeye haoni. Hili koti bado liko na shida, likionekana kwa mbele za Yesu atakudharau. Lakini yeye alizidi kupiga kelele. Mpendwa, kufikia Yesu mpaka upige kelele, mpaka ujue shida yako. Shida yangu nataka nimfikie Yesu, nataka nifikie baraka zangu. Mwisho wa Biblia inasema nini? Walimwachilia, na Yesu akasimama na akasema, huyo mtu amepiga makelele mengi, ninapitaka hapa kila siku, lakini hizo kelele zimezidi. Huyo mtu mumlete. Wale waliokuwa wanamzuia, Yesu akaamrisha wampeleke kwa Yesu. Maadui wanaozuia safari yako watakuachilia ukutane na Yesu. Waganga wanaokuzuia, wachawi wanaokuzuia, maagano yaliyofanywa yanayokuzuia, Puniva and Lavel, Bwana anaamurisha kwamba lazima wakuachilie na tena wakuambia nenda ukapokee baraka zako. Huo ndio ujumbe Bwana anakuambia. Walikubali kumwachilia. Hapo Biblia inasema nini? Walipoenda mbele mbele, wakaona kumbe hii koti ni mzito, akaitupa. Tupa maagano yao ndio kubaliane na Yesu. Hiyo ndio safari ya kupata baraka zako. Ninajua kwamba kuna mtu ameteseka kwa miaka mingi, ninajua kwamba umezunguka miaka mingi, lakini leo ni siku yako ya kutoka pale na kwenda mbele. Naenda kuomba. Baba, katika Jina la Yesu. Mungu, ninakuheshimu kwa sababu ya neno lako. Yule mtu aliyekaa miaka 38 aliambiwa akunje godoro na akatoka pale. Ninaona watu wakitoka pale katika magodoro ya shida, matatizo, mambo yaliyoshindikana, maagano iliyowekwa na watu wakakufa na wakaishia, maagano hayo inavunjika katika jina la Yesu aliye hai. Mtu aliyekaa kwa barabara akiomba na akipewa manguo miaka mingi, hata haoni kanisa, hata akisikia kanisa anasema kanisa lilinipatia nguo siendi. Bwana anawachilia uponyaji. Yesu anapita na akasimama na anaamrisha wale watu waliokushikilia wakuambie ondoka uende kwa Mungu. Baba, ninakuheshimu kwa sababu umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu naomba, amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Shukuruni Mungu kwa sababu mvua inanyesha, hivi inaitwa climate change, lakini ndani ya vunjwa yake. Haleluya. Tunarudishwa mahali tulikuwa. Kama unasemaje nani Shadi? Unajua saa hii ukiambia watu malago kachukanga gande ovanande bichi ama tu unajua wewe. Lukanga watu wa watoto hawajui ama Na lukanga kalwa mvua, bila mvua hakuna. Na unajua watu kununua mabati walikuwa hawanunui kwa sababu hiyo lukangaga ni mabati. Sasa bandecha ngiro kindo mabambe kwa sababu lukanga galosi. Bwana siwe sana. Leo nataka niwafundishe mambo ya Yesu kidogo tena sana uyaelewe. Bwana siwe sana kwamba Yesu pia alikuwa anakuja madhabahu, lakini watu hawakuelewa. Haleluya. Ni Marko 7, wacha tuanze hapo 31. Wale wenye kuandika. Na nitasoma. Akatoka tena katika mipaka ya Tiro, akapita katikati ya Sidoni, akaenda mpaka bahari ya Galilaya, kati ya mipaka ya Dekapoli. Wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi, wakamsihi amweke mikono. Akamtenga na makutano faragani, akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akamgusa ulimi, akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia, Efatha, maana yake funguka. Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Akawaonya wasimwambie mtu, lakini kadiri alivyozidi kuagiza ndivyo walivyozidi kutangaza habari. Wakashangaa mno kupita kiasi, wakinena, ametenda mambo yote vyema, viziwi awafanya wasikie na bubu waseme. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapa watu walikuwa wanazoea kuwekelewa mikono. Na hapa Yesu anaenda anafanya muujiza ulio tofauti na ile anafanya kila siku. Haleluya.
Amen.
Nataka nikuambie nini? Watu wengi wamezoea sana mpaka wakawa ni tabia. Hata maombi, watu wengi wameenda wakaomba mpaka ikakuwa ni maombi. Wadarudia maombi akanagasha toe. Hakuna siku anaongeza hata kifungu. Haleluya. Sasa Mungu si wa kawaida. Hapa Biblia inasema kwamba wakati alipoona huyu ni kiziwi, Hakumwombea pale kwa watu. Biblia inasema ni alimtenga na mkutano. Maana sasa wewe ukienda anatoa matope na kumpaka. Watu wangeona huyu Yesu amechanganyikiwa. Lakini ni muujiza. Roho wa Bwana alimnenea, fanya hii, fanya hii. Ndio akafuata. Haleluya. Sasa kwa na bantu badateseka. Watu wamezoea pengine hata vitambaa zinaponya, lakini sasa kaona imani shako iseko. Yo kitambaa itakuponya. Haikuponya. Lakini ukirudi nyuma katika yale matope, muujiza ungetokea katika yale matope, kwa sababu mwanadamu mwenyewe ameumbwa na matope. Tuko mnanipata? Huo ni muujiza haungefanyika katikati ya watu. Yeye yule mtu alitengwa ndio afanyiwe muujiza wake. Na kuna muujiza ambao unaweza ukafanyiwa pamoja na watu, watu wakaona muujiza umetendeka. Sio kama unaelewa. Bwana asifiwe sana. Ndio unaonaga sasa wale watu wanaendaga hospitalini. Kuna mahali unaweza kama ni sindano za hapa, hata mali ya watu pandisha nini unadu. Lakini kuna sindano nyingine huwezi kudungwa mbele za watu paka kwenjo ama paka kunengenesho kidogo na sina kuwe kurigilo. Sio mnanipata? Sasa wale mtu anaenda kwa hospitali anasema imonesa ya kudungwa sindano ya haya hata ime ndile dunga. Hai. Sanadwa. To kwende kurigilo. Sasa hapa Biblia inasemaje? Inasema akatoka tena katika mipaka. Yeye anatembea waida Dembwa, waenda Masungunyi, washo kawabusa Josa. Sasa hapa Josa anakuta mtu bubu na tena ni kiziwi. Biblia inasema anamshika mkono, badala amuombe mbele ya wale watu, anamtoa pale, anamweka kando. Biblia inasema kwamba faragani, private. Haleluya. Kuna mambo ya Mungu inatakiwa uombe peke yako na Yesu mwenyewe peke yake. Ndio unasikia kwa watu wanasema nekunda kuntesema lombi. Bwana Yesu ni sawa, utasaidiwa maombi. Lakini wewe umeshawahi kuwa peke yake na Yesu private, ukamuuliza maswali, maana Yesu anajibu. Halo? Yesu anafanya nini? Anajibu. Hakuna pengine Mungu, hakuna Mungu ambaye hajibu. Mungu anajibu. Na watu wanangojea miujiza ya haraka. Halo. Muujiza wa haraka nuko bantu vikunde, lakini muujiza ya kufuata taratibu hawataki. Sasa hivi ukimwambia mtu tuvunje maagano, kuvunja madhabahu, mpaka ufundishe mtu aelewe, mtasumbuana naye. Haleluya. Mtafanya nini? Mtasumbuana naye. Ataanza kukuletea, hai limoni nafunyire elifu mrongo dadu. Wewe bado ndasesirie. Haleluya. Biblia ukisoma iko vizuri sana na inaeleza mambo mazuri na inaeleza mambo direct. Kornelio, Biblia inasema alikuwa ni muombaji sana, anazungumza na Mungu na sadaka anatoa sana. Haleluya. Sadaka alitoa sana mpaka zikajaa katika rumu yake mbinguni. Na wakati Mungu alipoanza kuangalia hawa ndio waliolomba, Vineko majibu gabo. Mungu akatuma malaika kwa store ya Kornelio mbinguni. Kakuta imejaa, kachazikana malombi, malombi gamere kuchua. Lakini kuna kitu ambacho kimebakia kwake mpaka afundishwe, akonektiwe na Yesu. Ndio Yesu mwenye miujiza. Haleluya. Watu hawataki Yesu wa miujiza. Ndio unaona watu wengi wanaambia nje kuja kufunjira madhabahu na funyire 70,000. Wanafikiri Mungu ana haja na pesa. Haleluya. Mungu ana haja na pesa. Kama alikuwa na haja na pesa, zile pesa zilijaa kwa store ya Kornelio, aliambiwa, ziambiwa zimejaa. Na nini kazi? Na maombi gechua. Si ndio? Sasa watu wameombewa sana, sadaka mmetoa sana, ng'ombe mmetoa sana, mbuzi mmetoa, lakini hakuna jibu. Kama ni ukoo ya watu kujinyonga bado inaendelea. Nini imejaa? Malombi gachua. Nasikia mama nani? Malombi gachue na sadaka gachue. Lakini kama ni kujinyonga bado watu wanajinyonga. Kama ni watu kukunywa sumu bado wanaendelea kukunywa sumu. Kama watu bado kujiua bado wanaendelea kujiua. Maana maombi yamejaa na sadaka zimejaa. Maana watu hawataki njia ile ya kufuata. Halo? Soma hapo, lakini hapo hatukuwa hapo. Nataka nikurudishe nikuweke kwa line. Wakati alipoenda tena kuomba na kutoa sadaka, ukakona na malaika ga. Sina kwacha lola kia madhabahu nikapo Bwana naye alomba. Malaika alimwambia malombi yako kamere tena imejaa na sadaka kama bado. Lakini tuma watu Jopa kwa kina Simon Petro, tuma watu kwa apostol waende waelezwe mambo inayokupasa kutenda, maagano yanakumaliza. Biblia inasema nini? Ndio akatumana wafanyikazi. Na pale alipokuwa anatumana, Roho Bwana akanena na Simon Petro. Dakika kidogo wasikila mnyango ukikabwa. Nika Bwana akamwambia kusekeka na shida. Beko watu wao wakaribishe, kuna mambo anataka wakuambie. Na nimewatuma. Wako mtu oza ya kufanya sadaka na maombi, lakini hataki Yesu. Halo? Na ndipo unaona sasa hivi watu wanateseka, watu wanavunja madhabahu lakini hawataki Mungu. Yale madhabahu haiwezi kuvunjika. Hata kufunye milioni haivunjiki. Mpaka ukubaliane na mwenye ambaye anavunja. Mpaka ukubaliane na damu ya Yesu ambayo ndiyo thamani kubwa ya kuondoa maagano.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wameteseka, wakiteseka, wakiteseka. Saa hii nini hata juzi nilikuwa nazungumza. Kawaambia unajua saa hii thimu iliyoko juu ya madhabahu. Lakini nilipopata ufunuo Mungu ananiambia malombi gamere kuchua. Tunafunga siku 7. Yeye ndio vunja. Haya. Mseshe tuku. Msekora mwanavunja. Ekuda kwana na bana. Haya. Holalehe. Iyo tuku bashe imange. Kichuku chose de kolanu mrongo unyanya. Hizo kila mtu elfu elfu ile 80,000. Bwana sasa. Bashanzi. Haina shida. Lakini baada ya siku chache kwa kila mtu akubika kambini. Haya. Mwezi ule ule Bwana sio sana. Nilikuwa nazungumza na mama yenu. Kamwambia unajua wale watu waliowekwa katika maagano, katika system ya maagano, wadafomo unyanya. Kama hujatoka katika system ya maagano, hata kama ni mzee ndio ufai tukuzima wewe ufai wa unyanya. Siku moja nilikuwa nikifundisha hapa, madhabahu Ile ilikuwa kwetu. Nande mkundani kitaji. Mwezi wa 8 ilikuwa naenda na mwanamume, lakini anawacha watoto na watoto wale wanawachwa, kuna mmoja anabaki chini miezi 2. Unapata? Na hivyo itaenda mwezi wa Disemba giachaunda mkeko. Na kisha anachukuliwa inaenda, ataenda na wifi wake na mwanao wa wifi. Iko ni Disemba. Bwana sio sana. Lakini wakati nilipong'ang'ana na kufundisha na kudisconnect, kaona mndu wenda mwezi wa Disemba
Then he commanded them that they should tell.
waenda, Bwana sio sana, waenda usefunyi, maana wengi hawataki kutoka kwa system. Kwanza na babu, watu wengi hawataki kutoka kwa system. System iko vipi? Malago ganyama gageti together, bantu balikunde sana, lakini ile kitu nakwambia kama mtumishi wa Mungu, kulikuwa na mambo chini bibantu byakuona kichuku bantu bika lobo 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 viredo vingiro system vijiso nyama viche vile mbengenyi ile mzimu ya pale iwajui. Bwana sio sana. Kwanza mimi nakwambia mama, hata uolewe Uganda, isha mizimu ya haya kuichi. Na ukifika tu Uganda maana kwenda nao. Tumekula nyama zao. Na ukishafika Uganda pia ile mizimu ya Uganda channel ile ile ya kwenu ya kuwa watu mwezi wa 8 na mwezi wa 4 na Disemba utakutana nayo huko. Sasa wewe ulioolewa pale utaanza kusema pale kwa bwanako ni kuba kwaenda nako. Unapata? Na ndiposa mimi wanataka kufundisha mambo ya madhabahu kwa undani sana. Kama umeolewa kama ni Uganda, mpaka na madhabahu hamsini kubwa uyavunje ndio upate favor ya pale. Unapata? Najua watu wanateseka. Na unakutaka kama umeolewa Uganda kwa mfano, wakati wa kuolewa badala wewe mwenyewe hapa kwa roho kwenda kuotea mayo kalobolo Uganda. Oh, au Uganda unene nikae tabuka hai mwana mwana ogenda, lakini ikabia kwa kimbia. Unapata? Sasa ile roho itakufuata hata uende ukute magari kugisiga. Sasa simanga. Bwana sio sana. Sasa nataka niende hapo mbele kidogo. Tunarudi mstari wa 30 inasema akatazama juu mbinguni akaugua, akamwambia Efatha, maana yake funguka. Mara masikio yake yakafunguka, kifungo na ulimi wake ukalegea, akasema vizuri. Akawaonya, haleluya, akawaonya, maana kufanya ule muujiza haukuwa rahisi. Akawaonya, msitangaze habari hii, maana mambo bado. Unanipata? Wewe unaenda unavunja madhabahu kidogo, haina nchi kuchikanya madhabahu. Gachikanywaga, kada bonyo huu, kada funya sadaka. Sadaka hata kama ukitoa sadaka na kama bado hujajiunganisha na huyo Mungu anayevunja madhabahu, damu iliyo na uwezo na nguvu ya kushinda ile damu za kondoo na za ng'ombe na za mbuzi, bado uko na shida. Ndiposa unakuta saa hii watu wako kwa barabara. Hena huku nabii uchawi tabiri wabone mpaka basabi. Hata kama unaonyeshwa mchawi utafanya nini? Haleluya. Ukionyeshwa mchawi utafanya nini? Kudima msabi. Hayo unaweza.
Fungia anachinja mbuzi kila mwezi. Na wewe hata saa nyingine huna hata shilingi 50 yeranganya na sukuma huna, na yeye anatoa kwa sababu wewe uteseke, akuweke kwa kisima, akuweke kwa barabara kuomba. Ha? Haleluya. Na hapa wakaambiwa huu muujiza msiuseme, ukiusema bado hawa watu hata, lakini ilizidi kusemeka, memwana hai wahore, memwana hai wafungulo, memwana hata hai hata mwa hata wabadilisha nguo ibida. Muujiza umeonekana. Haleluya. Watakufuata. He? Watakufuata. Komedi anju mwendi diasheka shaki musi tamo kwa shilarisha mpaka jilale ningicha. Watakuja kukuuliza. Pele kwa kushinga mafuta kifani bana. Na umejipaka vaseline ile ile ya wanajipaka. Lakini kwao wanaona ni tofauti. Haleluya. Maana umefunguka macho, umefunguka masikio, umefunguka kinywa kuanzia kudeda. Eh? Akasema kukusikira aba kijiji nyikwaka kisikira. Hai kwa bemanya he, memwana he no mono bonyerego. Kwa bemanya he ne. Ai hata mwita mwabeke dada na besikira bwana besela ndi nyikwapo kabisa. Oh, nengo koni itamo kwa beshanywa kushivuje na nyuma. Chabuka shige mabdaka ya. Tabuka uwe pesa linga. Haleluya. Kwani hawajui mafuta vaseline ni pesa ngapi? Wanajua, lakini wanataka kukujua umetoka katikati ya sistimu yao. Unanipata? Wanataka kujua kama umetoka sistimu yao. Maana hao wamesema msikia. Na ndiposa unaona siri kubwa ya neno la Mungu. Yesu alipojua baba hawa ndio na perepere. Hawakuwa wakienda na Yesu mlimani. Haleluya.
Amen.
Yesu akaenda na watu watatu peke yake mlimani. Simoni Petro na Yohana na Yakobo. Haleluya.
Amen.
Hawa ndio walikuwa karibu na roho ya Yesu. Na wakati alipokuwa pale, Yesu alikuwa anajitenga na wao. Na wakati alipokuwa anaendelea kuomba, kuna mambo yalikuwa yanafanyika katika mlima mpaka wanaanza kufunuliwa. Naona Yesu wabadilika. Naona yule Simon kwa baba baadaye naona Yesu huyo, naona Yesu kanya naye. Okanya na Elijah. Naona Yesu kanya na Musa. Hata kina Yohana pengine alikuwa anafikiri ngerobe raratwa. Bwana asifiwe sana. Sasa wakati utajiunganisha na Mungu mwenyewe, madhabahu yakivunjika utajua. Maana Yesu kukulola. Halo? Yesu bwana kulola. Yule mtu aliyekuwa akikaa katika makaburi akiteseka usiku na mchana akipiga makelele, wakati Yesu alipofika katika ile kijiji, yale mapepo yalisema, Kakulewa, isi bwana ndakulomba kusedifunya peni va alavel kona malintarminia, kuna mapepo huwezi kuyatoa pale Sungululu. Niganyasha gadabonya kazanya ya Sungululu. Isindi kudifunya ngasi de banya. Haleluya. Na Mungu akishuka kwa nguvu lazima kiende na bandu ama kiende na mfugo, lazima. Yeah? Eh? Mnaogopa? Maana Yesu alisema haya, vumenya hashindefuma hapa Gerasi ni kwetu. Makuni ba dawe kulomba kusedifunye kulikombe kindonyisi ishimu shakira ekunda tekungube kwalwa. Na kumarede confirm. Na haya bahari ile gi. Siku mbili tatu Yesu anaeneza injili pale. Wale watu wafahamu, maana wapatwa na hasara.
Bwana asifiwe sana. Wajua watu wanaogopaga kuvunja madhabahu. Nenda kwa mzee mwingine. Kasikira nendangi hapo nasikira majaga jaga kikema sasa. Nikaona oh. Ah, sawa. Ndio Mulungu dilombie. Wewe nitaomba lakini mzee atapata hasara. Tena baba jamaa kanya makima. Baada ya siku chache kwa maraduka chebango ni mara. Sasa zilienda wale mimi yote. Bwana asifiwe sana. Sasa ni wewe mwenyewe utakayesimama ujue ni Yesu gani umesimama naye, ni Mungu gani unayesimama naye. Wacha tuende moja kwa moja, tuende wale wenye kuandika, andika Marko 8. Wacha tuanze hapo mstari wa 11. Nasema hivi, Marko 8 kuanzia 11. Wakatoka Mafarisayo wakaanza kuhojiana naye, wakitafuta kwake ishara itokayo mbinguni, wakimjaribu. Akaugua rohoni mwake akasema, mbona kizazi hiki chatafuta ishara? Amini nawaambieni, hakitapewa ishara kizazi hiki. Akawacha, akapanda tena chomboni, akaenda zake hata ng'ambo. Wakasahau kuchukua mikate, wala chomboni hawana ila mkate mmoja tu. Akawaagiza akisema, angalieni, jihadharini na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herode. Wakabishana wao kwa wao kwa kuwa hawana mkate. Na Yesu akatambua akawaambia, mbona mnabishana kwa sababu hamna mkate? Hamfahamu bado wala hamjaelewa? Je, mioyo yenu ni mzito? Muna macho hamuoni? Muna masikio hamsikii? Wala hamkumbuki? Nilipovunja ile mikate mitano na kuwapa wale 5,000, mlichukua vikapu vingapi vimejaa vipande? Wakamwambia 12. Na ile saba kuwapa wale 4,000, aliwachukua makana mangapi yamejaa vipande? Wakamwambia 7. Wakamwambia hamjafahamu bado. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nataka ushike kitu hapo. Hawa watu bado wako mbali na ile mpango wa Mungu, wako mbali bado, mbali na njia. Wakaulizwa maswali mengi sana. Vele eja mikate deshienge sheituku ili kusanywa ikabaki ngapi? Hai 12. Haya, ile ingine je? 7. Bado ni mbona? Halo. Yaani watu wanatendewa muujiza hamuoni. Injili inahubiriwa hamsikii. Injili mnaiona hamfahamu. Yesu akawashangaa. Haleluya. Hivi saa hii kanisa mahali liko, mahali limefika, Yesu anashangaa. Unaweza ukajiuliza swali, umekaa kanisani saa hii pengine umemaliza miaka 30. Pengine kutoka umezaliwa kwenda kabatizwa. Saa hii uko na miaka 40. Bado. Haleluya. Hiyo miaka yote mpaka Sunday school, mpaka sijui wapi, mpaka wapi, bado hujaona muujiza. Lakini Yesu anauliza nini? Bado hamjafahamu. Na huo bado. Maana wako tolo maswali. Bele jamkatele, enda hai. Kumi kumi na hivi. Na himu. Hai, edo kusanya mfungani. Bado. Yesu akajibu akamwambia, mesomo konago lakini mbebo.
Bwana asifiwe sana. Mna macho lakini hamu. Yesu anazungumza mambo yaliyo tofauti na mwanadamu vile anavyofikiria. Mpaka ubadilishwe akili na mawazo na fikira ili uweze kuingia katika channel ya Mungu. Watu wamezoea wenda anachiubo nangela mrumba basai wala une chini. Mndu kashikwa nchongo kachano chano kakoroga koroga kanywa chongo chesi. Bado watu wako wapi? Halo? Bado watu wako wapi? Huko. Walale mtu ukashikwa kindo nchongo sana he. Bado akikumbuka kukabwa mchero mweke baba. Corona kindu chongo chuma koro kabisa kwa shikwa nchongo valomba chalema. Kwa chikuye chongo changu mangu chalema chanda kabwa mtero nga nakumede matuko na chaenda katomwa ndo vadwa bodu kidogo na chabainkiria chasia, maana bado watu wako huko. Sasa kuleta hawa watu mpaka waingize katika system ya Mungu ni kazi kubwa, na Roho wa Mungu mpaka atumike pale, na mtu mwenyewe mpaka ukubali. Maana Biblia inasema nini? Hapa lazima kukubaliana na Yesu. Niko kudimana na gama lao. Biblia yetu inaenda hapo mstari wa 22. Nasema nini? Wakafika Bethania, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Haleluya. Kila andu busawa byekona na bantu bekunda miujiza, bekunda ishara, wanataka watu wao wapone. Ndio saa hii watu wametengeneza mipango yao, wanataka mgonjwa akiwa kwa nyumba wachukue mtumishi wa Mungu, huyo mtu aende kuombewa wapi? Mbali. Lakini Biblia inasema nini? Walileta. Ha? Hapo kwa nyumba kuna madhabahu. Ha? Hapo nyumbani kuna malaika hapo. Ha? Hapo nyumbani Biblia inasema kwamba mahali nimejengewa madhabahu yangu nitakaa wapi? Nitakaa hapo. Sasa hawa watu wanataka kwenda kufanya nini? Wao walijua kabisa kama baenja kwa Yesu lazima uponyaji utapatikana. Lakini wanatakaje? Hapa wanasema dekunda kudibikilie mkono. Ama Biblia inasemaje? Wakafika Bethania wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Hadi kunda kudi kumwadada. Basi hapo Mungu anataka kufanya muujiza ulio tofauti na vile wanafikiria. Halo. Huyu kipofu ukisoma vizuri upate ufunuo, kulikuwa madhabahu fulani ilikuwa imemfanya akuwe kipofu. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji. Haleluya. Lazima mpendo utolewe katika mawazo ile unayokaa kila siku, ndio upate muujiza. Haya madhabahu haingevunjwa pale katikati ya watu. Tulikuwa nakwambia kuna mambo mengine private. Private. Yesu akaona hawa watu, huyu hii aga ni madhabahu. Hii ni maagano ambayo imemfanya huyu kijana ateseke. Sasa mimi sitayavunja mbele yao. Ha? Ukumaweka mkutano hii. Ha? Ndio nasema nini? Wakamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho. Haleluya. Nataka uweze kuelewa kitu hapo. Watu walizoea kuguswa na wapata muujiza. Sasa hapa Yesu anachukua ile mtu anamtoa kando, na unde kamchua madamu. Ndio akawekwa mkono. Alafu akaulizwa aje?
Kwa hiyo mbona ngeo? Haleluya. Sasa kila siku muujiza, Mungu akitokea pande hii, kama hayuko pande hii, anatokea pande hii. Mistress. Nasikia? Sasa waishi putuka, hebu sawa tayari. Pokea uponyaji. Pokea dada. Pokea ndugu. Receive. Lakini siku hiyo kulikuwa hakuna mambo ya receive. Wao bado mkono na kazi ndio wekeni. Private. Ta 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 ta. Dende. Okay, nizikani sivyo bona, sivyo bona haya. Puh. Ai, ngoja kwanza. Sekeni Bwana. Bwana ni anointing. Haleluya. Haleluya. Saa hii uje utemewe mate na mtumishi. Utakwenda kimbia huko na mshtaki. Ha? Roho Bwana ameshuka kwa Yesu, anataka afanye muujiza. Yeye anamtemea mate. Biblia inasema kwamba alipomtemea mate akamweka mikono yake akamuuliza, waona nini? Waona kitu? Akatazama juu akasema, naona watu kama miti inakwenda. Hey, nameona sa miti yaenda. Wakumanye bado wameona ngama wameona, yaani watu wanapita lakini wameona si maana hajajua watu mafanya baada. Haleluya. Yeye anaona ni watu, anaona ni miti tu. Hajajua watu wanadanya na boto, lakini ndio vichi baranguo, ndio vichi basekara, ndio vichi bakabachui. Sasa anaona watu ni kama miti. Yeye anasema ana ameona sisi ni miti ya genda. Alafu Biblia inasema nini? Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama na sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie. Unanipata sasa? Yale madhabahu yamevunjwa katika kijiji. Mbengeni sasa. Wamesema usebuye sana kwa hicho kijiji. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wamevunjiwa madhabahu lakini tena wamerudi kwa maagano ya kijiji. Babi kawia ki get together ramsa. Wamerudi tena kwa makumbusho ya kuweka msalaba kwa makaburi. Wameweka tena, wamerudi kwa makumbusho nyanya yao alikufa mwezi gani. Vikashabaga mbulirawe bikabe bikalila bikabe bikaranguwe rishere rala baba irakala. Pengine hata nyanya yake alikuwa ni mtu wa kuimba ngoma zile za zamani, vitu kumika kaba ngoma ukumbu. Dada mpendwa amejirudisha kwa kijiji. Hata kumanye bado mizimu itakutambua kwamba wewe umerudi kwa unabasikile mbawa kutukushu wanda makumbusho na mkwaba mkanda kudukia ina. Mlipeleka mwenyewe. Ile mizimu mnaipiga fire. Tena kwa mubenda kwa mkutano nao. Hana desema limenge kwa makumbusho taine. Haina kuvunjirwa madhabahu hata sina shida hii. Hao nao ndio kwenda kurukilo nyama rabani. Na mchele kwa bana. Bwana sasa. Ndio kwenda duka tamba ndio kudaya ndio kuosha vilamu. Tutaosha. Kwa tesia wifu hapo. Oh, utashangaa. Sasa lazima ukubali kaona kwa kunywa kijijini, kwa sababu ya kijiji. Lazima ukubaliane na Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana awabariki. Katika jina la Yesu. Nakushukuru Bwana kwa sababu ya wema wako. Tazama Bwana, kuna wale walitoka katika vijiji, walitolewa na tena wamejirudisha. Bwana ukawasamehe na wakajitambue, wakaone, wakasikie na wakapate ufahamu mpya. Vile Bwana Yesu uliwauliza, je, ile miujiza iliyotendeka mlikusanya ngapi? Wakasema ni 7, wakasema ingine 12. Kwa hivyo bado hawakuwa na ufahamu.
Bwana Yesu, utupe ufahamu mpya kuanzia leo. Baba, ninakushukuru. Kuna wale wako safarini, kuna wale wanaenda safarini, kuna wale wako kwa mahospitalini, kuna wale wako na wagonjwa mahospitalini. Bwana ukawachilie uponyaji, Bwana ukawachilie amani. Hata serikali yetu ya Kenya, naomba amani kila mahali katika jina la Yesu. Baba, ninakuheshimu. Watu wako wanapotoka hapa kuelekea manyumbani, nimewafunika na nguvu ya Mungu na damu ya Yesu. Wacha Bwana ukawalinde na ukawainue maisha yao katika jina la Yesu tunaomba, amen.